Msimamo upande wa Chama.
Yeah.
Kama kulikuwa na makubaliano hapo awali ya kwamba kila mwanzo wa msimu mpya unapokuja ni lazima Chama akae na viongozi wazungumze yale ambayo yapo kwenye mkataba, maokoto na mengine mengi. Sasa yamkini yawezekana wakati huu hadi timu inaenda zake Uturuki hajaitwa kwenye meza ya duara kuzungumza, ni lazima ahoji kwa nini vitu vinapingu vinaenda tofauti.
Ya, sasa unajua umegusia kitu sahihi na aina ya makubaliano ambayo umeyatolea mfano, nadhani ndio makubaliano kama ambao Barcelona walikuwa nayo na Messi. Normally klabu huwa zinafanya namna hiyo, japo sio kitu cha kawaida sana, kwa sababu unasaini mkataba kama ni wa miaka mitatu, klabu inakuwa ina option ya mwaka mmoja zaidi, kwamba ukiwa umebakiza mwaka mmoja klabu inaweza ikakupa mwaka mmoja ili kulinda thamani yako. Sasa kuna mawili. Makubaliano hayo yana consequence kwamba yatakapokiukwa nini kitatokea, au yanabaki vile vile, kwa sababu kama katika mkataba hawaja stipulate kwamba bwana usipoitwa baada ya mwaka huu kuisha hakuna kitakachotokea, then yeye hana ambacho anaweza kufanya zaidi tu ya kuona the fact kwamba yeye bado ana mkataba na kuheshimu mkataba. Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini kama kwenye huo mkataba ambao unasema kila mwaka mchezaji Jonas Maziku wa Dudumizi FC atakuwa akipewa nafasi ya kuzungumza, ikikosekana hiyo nafasi ataweza kuondoka ama kuzungumza na klabu nyingine, then atafuata hivyo. At the end of the day ni kile ambacho kimeelezwa kwenye mkataba. Yaani uwepo wa mazingira ya kwamba kila mwaka lazima wazungumze is not a given, kwamba kuna consequence gani au mazungumzo yakiwa yanakosekana. Si umenielewa hapo?
Nakuelewa.
Jeff, una kitu. Umetaja Dudumizi FC, utafika mbali.